Labda nikusanue kuhusu hili. Diamondplatnumz kwenye albamu yake ameshirikishana na wasanii wengi sana. Labda nikupe listi kidogo ya wasanii ambao wametoka nje ya Bongo Tanzania na ndani ya Bongo Tanzania. Fine. Anze na Morgan Heritage. Hawa sio wa Bongo, waliweza kushirikishwa na Diamondplatnumz na ngoma yao ilifanya poa sana. Na kutajia listi ya wasanii ambao wameshirikishana Diamond aliyoshirikisha ili kutengeneza albamu yake. Rick Ross pia yupo kwenye listi ya wasanii ambao wamefanya kazi na Diamond kwenye Boy from Tandale, lakini pia Diamondplatnumz alifanya kazi na Rayvanny. Diamondplatnumz alifanya kazi na Miri Ben. Huyu kwenye ile ngoma alipiga vijionjo fulani hivi. Lakini pia Diamondplatnumz alifanya na Omarion ambaye nimekuambia, lakini Diamondplatnumz aliweza kufanya kazi na Nio. Lakini Diamondplatnumz aliweza kufanya kazi na Safreva. Diamondplatnumz aliweza kufanya kazi na P Square. Diamondplatnumz aliweza kufanya kazi na Vanessa Mdee. Alifanya kazi na Jafezo. Alifanya kazi na Young Killer. Hao ni wasanii kwenye album ya msanii Diamondplatnumz. Nimekuambia tu album jamani sio mchezo kwa sababu ina ngoma 18. Yes, nimalizie kwenye ngoma zake kwenye hiyo album, labda kama ulikuwa hujazifahamu nikusanue ili iwe rahisi kuendelea kwamba jamani kumbe ngoma fulani ndio ujue kwamba ilikuwa kwenye album hiyo. Kwanza African Beauty ambayo ndio ina ngoma ina viewers wengi. Imetoka miaka miwili iliyopita, ina views milioni 50. Lakini Diamondplatnumz ana ngoma nyingine ambayo inaitwa Sijaona. Diamond ana ngoma inaitwa Nikuone. Diamond ana ngoma inaitwa Baikoko. Diamond ana ngoma inaitwa Hallelujah. Ana ngoma inaitwa Waka. Ana ngoma inaitwa Baikoko. Ana ngoma inaitwa Pamela. Ana ngoma inaitwa Eyena. Kuna ngoma inaitwa Kosa Langu. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Nikuone. Kuna ngoma inaitwa Baila. Kuna ngoma inaitwa Sijaona. African Beauty na nyingine kadha wa kadha. Marry You ambayo amemshirikisha msanii kutoka mbele kwa anaitwa Nio, lakini pia number 1 remix kama naikumbuka vizuri. Lakini kuna Diamondplatnumz alifanya ngoma inaitwa Kidogo, ana ngoma inaitwa Amanda, ana ngoma inaitwa Far Away. Hizo ni ngoma za Diamondplatnumz kutoka kwenye albamu yake. Labda nikusanue, baada ya Harmonize kuondoka WCB alitengeneza album. Sasa album ya Harmonize kidogo ilikuwa inashindanishwa na Diamond kwenye streams, kwenye viewers, kwenye idadi ya nyimbo, kwenye ubora, kwa sababu tu Diamond imemtengeneza Harmonize, basi kushindanishwa kwa vizuri ambavyo vimefanyika si vibaya, kwa sababu Harmonize pia ni mmoja kati ya wasanii ambao ukizungumzia wenye album Tanzania na album yao ikatikisa ikatengeneza maajabu kadhaa, hatuwezi kumwacha Harmonize. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Jamani, kwa nini mimi nisitoe haki yake huyu Harmonize kwa ambacho amekifanya? Harmonize kwenye album yake naye ina ngoma 18, sio mchezo. Ametisha na ngoma 18 ambazo zote zina nafasi kubwa sana kwa jamii. Hivi kuna watu hawajajua kwamba naye Harmonize sio mwepesi kabisa. Albamu yake ina vitu vingi sana ambavyo huenda kwa haraka haraka ni ngumu kabisa kuvielewa, lakini kupitia Sanuka this time labda nikusanue kwamba albamu yake kwanza tu advertise na ngoma inaitwa Bedroom, alafu hiyo ngoma ni ya Kiingereza. Sasa Harmonize kuna ngoma kadhaa zilitoka ambayo ni EP kutoka kwenye Bedroom. Yaani Bedroom ilifanywa remix na Bedroom remix ilitoka Bedroom ya Harmonize mwenyewe, ikatoka Bedroom ambayo ameshirikisha Darasa, Rosalina Billnass. Kuna Bedroom ambayo amefanya Young Killer, Young Lunya na Mono Central Zone. Kuna amemshirikisha Lydia Jasmine, wengine ni wa nje, amemshirikisha Grenade. So unajigundua kwamba hii ni ngoma moja lakini imekuja kuwa na ukubwa zaidi. Album ya Harmonize inaitwa Afro East na nayo ina ngoma nyingi, sio chache kiukweli, kwa sababu nayo ina ngoma 18. Na Harmonize kuna ngoma ambazo ameshaachia video kama Hujanikomoa, kama Mama, Uno, Fall in Love, Bedroom. Labda nikupe list ya ngoma 18 pia na wasanii ambao ameshirikishana nao au amewashirikisha kwenye hiyo album yake Harmonize. Ngoma inaitwa Bedroom ni ngoma ya kwanza, ya pili inaitwa Your Body na Burna Boy, ngoma ya tatu inaitwa Fall in Love, ya nne inaitwa Inanimaliza amshirikisha Mr Bro, namba 5 inaitwa I Miss You, namba 6 inaitwa Good, namba 7 inaitwa Never Give Up amemshirikisha, amesema featuring the world, yani dunia nzima ameshirikisha humo ndani. Namba 8 ngoma inaitwa Wife featuring Lady Jaydee. Namba 9 inaitwa Mpaka Kesho. Ngoma namba 10 inaitwa Malaika featuring Morgan Heritage. Namba 11 inaitwa Uno. Namba 12 inaitwa Die.
Ngoma nyingine inaitwa Die, ngoma nyingine inaitwa Mama Body, ngoma nyingine inaitwa Rumba, ngoma nyingine inaitwa Pain, ngoma nyingine inaitwa Move, ngoma nyingine inaitwa Hujanikomoa. Hizi katikati ameshirikisha Yemi Alade, kuna Scars, kuna Mr. Eazi, zote hizo msanii Harmonize ameweza kuzifanya na ameweza kuzitoa na zipo kwenye chaneli yake. Sasa kuna maajabu kadhaa ambayo ameyafanya. Yeye alifanya launching yake Tanzania Mlimani City, na lakini Diamond yeye alipambana zaidi akaenda kufanyia Kenya nje ya Bongo Tanzania. Lakini pia tukumbuke kwamba Diamond aliweza kufanya maajabu mengi sana kwenye stage, lakini pia Harmonize na yeye pia alifanya vivyo hivyo. Ndio maana imekuwa rahisi kushindanishwa au kulinganishwa kwa album mbili kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tuna A Boy from Tandale na kuna Afro East. Sina maana kwamba hakuna wasanii wengine ambao wameweza kutoa album, no. Kuna wasanii wengi sana wameweza kutoa album na zinafanya vizuri.